Kuna tetesi nyingi zinaendelea mitandaoni kuhusiana na kocha wa klabu ya Simba, I mean Benchikha. Wengi wanadai ameondoka, wengine amebaki yupo. Hizi habari pia klabu ya Simba imezizungumzia kupitia kwa msemaji na afisa habari wao Ahmed Ally. Amelizungumzia hili jana kwamba Benchikha bado yupo Simba, lakini wengi wanasema haya kwa sababu Benchikha toka mechi ya Mtani hiyo siku ya Jumamosi ambayo alifungwa 2-1 hajaonekana popote, hata kwenye mashindano ya Mapinduzi Cup huko Zanzibar bado hajaonekana. Watu wamemtafuta, kamera zimemtafuta, hajaonekana. So ni rahisi sana watu kuconnect dot kwamba huenda ameshaondoka au kuna kipi kinaendelea, lakini klabu kama haiwezi kutoa taarifa yoyote kuhusiana na benchi lake la ufundi au wachezaji wake au viongozi wa klabu, ni rahisi sana watu kujaji na kuja na taarifa yoyote ile, na uwezo kawabishia kwa sababu hujatoa taarifa yoyote kuhusiana na hicho wanachokizungumza. So mimi nimemsikiliza Ahmed Ally jana kwa alichokisema kuhusiana na kocha wake, yes, kocha wao huyo Benchikha, kwamba yupo bado Simba na anaendelea kuwa kocha mkuu. So hizo taarifa mzipuze, yes. Lakini kwa mimi nimefuatilia, nimechukua nafasi ya kulifuatilia hili swala toka limeanza chini chini, nikasema ngoja niwatafute viongozi au nitafute chanzo changu ambacho kipo karibu sana na klabu ya Simba kuulizia hili. Na kile ambacho nimeambiwa ni kwamba Benchikha yupo bado Simba, haiwezi kuondoka, hajaondoka kwa sababu Benchikha ukae ujue aliletwa na Mohamed Dewji Mo, sio kwamba aliletwa na klabu. Yule Benchikha ni analipwa moja kwa moja na Mo, haimlipi klabu ya Simba. So Mo ndo ambaye ataamua Benchikha ondoke au asiondoke. Na kama mnavyojua Mo kuna muda anasimama mbele yeye mwenyewe pale ambapo anaona labda hiyo timu haiendi vizuri, kwa sababu yeye pale ndo amewekeza hela zake. So lazima awe na uchungu na hela zake, na ndio maana muda mwingine wachezaji wengine anaingia yeye mwenyewe site kwenda kuwasajili. Kwa mfano wachezaji ambao na uhakika wamesajiliwa na Mohamed Dewji pale Simba, mmoja kwenye dirisha ambalo limepita, mmoja ni Fondo, huyu Fondo beki namba beki wa katikati pale Simba amesajiliwa na Mo. Lakini pia huyu golikipa wa Simba Ayub Lakredi naye amesajiliwa na Mo. Yaani hiyo ni moja kwa moja, hamna cha sijui nani scout, yeye Mo ndo anajua, ana scout wake yeye mwenyewe anasajili. Na ukiangalia ni sajili ambazo pia zinalipa. So unajua ni pesa ambayo inatoka, maana yake anatoa yeye mwenyewe hela ndefu kuwapata hao wachezaji, na ndio maana unakuta inakuja kumlipa. So Benchikha bado yupo Simba, na kwa taarifa ambazo ninazo kabisa ni kwamba amesaini, ameongezewa mkataba mwingine ili kuendelea kumfunga zaidi. Na katika huo mkataba amewapa masharti makubwa sana klabu ya Simba mpaka kusaini huo mkataba mwingine. Sharti la kwanza amewambia wamwache asajili yeye, yani wachezaji ambao yeye atawahitaji ndio wamletee. So hahitaji longolongo, kwa sababu yeye Benchikha alinukuliwa akilalamika kwenye kituo kimoja cha habari, alikuwa anahojiwa kwamba CV yake inashuka sana. CV yake inashuka toka amefika Simba, kwa sababu toka amefika Simba yani ameshinda shinda mechi, lakini hizi mechi kubwa hajashinda hata moja. Yani ni mechi za kimataifa na hizi mechi kubwa za ndani ni mechi nyingi ambazo amepoteza, na kiwango cha wachezaji kinaonekana kushuka kiasi kwamba yeye mwenyewe hana uhakika na kibarua chake au CV yake, kwa sababu tunavyojua Benchikha na CV kubwa sana kwa soka la Afrika. So ukiwa kwenye klabu ambayo huoni ikileta positive result, maanake CV yako actually itakuwa inashuka. Na hiki kinachoendelea, maanake Benchikha mwenyewe anahofia kwamba CV yake inaweza ikashuka, afu mwisho wa siku akaanza tena kuanza kuitengeneza upya, itakuwa ni kazi ngumu sana. So amewapa masharti hayo wamsajilie wachezaji ambao yeye atawahitaji, na amesema wampe hii project yeye mwenyewe, hahitaji kuingiliwa, kwa sababu anataka aisuke Simba ambayo yeye anataka iwe. Kwa wachezaji wengine ambao yeye atawaletea ripoti kwamba waache, Watabidi waachwe na asije apewe wachezaji ambao anawahitaji kwenye project yake ambao ataianza msimu ujao. So Benchikha bado yupo Simba, hajaondoka, ila kwa sasa hivi ni kama amepewa likizo fupi tu kuendelea kujitathmini, kwa sababu bado alikuwepo yupo Dar na kikosi kimeenda Zanzibar kwa hii tournament fupi ya mashindano ya Mapinduzi ambayo ameenda kusimamia Selemani Matola, ndo amekuwa mbadala wake, ila Benchikha bado yupo pale Msimbazi na bado ataendelea kuwa kocha mkuu wa klabu ya Simba.